Kuna nafasi mtu unazipata zinapatikana kabisa mbele, mtu anashindwa kufunga. Unajiuliza ni kwa nini? Timu hii inaandaliwaje? Kuna ujanja ujanja gani? Tuache ujanja, hii timu ni ya watu, sio ya mtu. Inapoandaliwa ni lazima iwe katika kambi ambayo ina uhakika kwamba inaenda kupambana. Sio mtu anaingia uwanjani hapa anafikiria na mawazo yake kwamba huyu tunacheza anatokea upande wa pili, huyu anatokea upande. Ndio mawazo yanakuaga hayo. Ndio maana unakuta watu wakiingia hapo performance ya mchezo inakuwa ni sio nzuri. Mimi nashauri kwamba sisemi kwamba kuna mapungufu. Yaani unaita wachezaji ambao ni professional kina Samatta nani wote walioko timu mbalimbali na vilabu mbalimbali. Lakini nashauri waangalie kwamba hii ni timu ya taifa, ni lazima iwe na muunganiko mzuri, na unapoiandaa iwe katika position nzuri na kuja kupambana na timu tofauti tofauti. Kwa tunaenda Benin tunaangalia kwamba atakachokipata kule ndio hicho hicho.
Tumepata nafasi nyingi sana. Ilikuwa sio bahati yetu. Wenzetu wamepata nafasi moja, wamefanyia kazi, wamepata goli. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, tujipange Watanzania, tujipange, tuwe na umoja, tushikamane, tusikate tamaa. Hii game bado ngumu sana, tusikate tamaa Watanzania.
Mlia ovyo timu inapofanya vibaya.
Leo timu imefanya vibaya au imefanya vizuri?
Hapana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema kwamba tumecheza mechi vizuri, tumemaliza mechi vizuri. Kikubwa kizuri kwamba kila mwanamichezo au kila timu ambayo inapoingia uwanjani, kila mtu anahitaji matokeo ambayo kikubwa zaidi kwamba apate pointi. Kuna matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu na kufungwa. Kwa hiyo wenzetu wametuzidi katika mchezo ambao wao wameperform vizuri na kupata goli la ushindi na kuchukua pointi tatu. Kwa mimi kwa upande wangu mimi, kwa sababu mimi nilikuwa kama Mtanzania ambao mwana michezo, kikweli akijanivutia zaidi kwa sababu kutokana ni sehemu ambapo ni kwangu mimi, kwa sababu mimi ni mwenyeji, ambapo napotumia uwanja wa kwa Mkapa, ina maana inatakiwa nibadilishe matokeo ambao nilikuwa nahitaji Watanzania wote kuwafurahisha.
Matokeo nimeyapokea, angalau vijana wamecheza vizuri, lakini bahati haikuwa upande wetu. Lakini hatujakata tamaa.
Unafikiri makosa gani yamefanyika mpaka kupoteza mchezo huu?
Siwezi kulaumu sana, ni maamuzi ya kocha mwenyewe. Kwa hiyo sisi tumeyapokea matokeo, angalau tumefungwa, lakini bado tunajipa moyo. Yaani matarajio yetu tutaenda kule watafanya vizuri, kwa sababu hakuna mtu anakubali kufungwa. Yaani tufungwe nyumbani na kule tufunge, yaani lazima tubinue meza.
Mchezo umeisha salama salimini, tumepoteza kwa goli moja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, huu ndio mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Leo bati haikuwa kwetu, tumefungwa goli moja, bati tumetengeneza nafasi nyingi sana za mchezo huu, lakini matokeo yakuwa upande wetu, masteka wametuangusha sana. Na mimi na imani mwalimu ameona, anakwenda kufanyia kazi ya marekebisho, na imani mechi zinazofuatia tutafanya vizuri na hatimaye tutafuzu kwenda kushiriki kombe la dunia.
Ni hali ya mchezo tu imetokea, bahati mbaya tumepoteza, wachezaji wamepambana, wamepambania vizuri, kila kitu kinawezekana. Kwamba matokeo wao wametumia nafasi ambayo wameipata, sisi tumekosa nafasi ambayo tumeipata. Kwa hiyo wametumia vizuri nafasi ambayo wameipata, ndio maana wameweza kushinda.
Tunaenda kwao, unatarajia nini labda?
Mimi natarajia kwamba kocha aandae vizuri wachezaji na TFF na kamati yake itulie, yani ipange kamati vizuri ili tuweze tukapata ushindi kule.
Matokeo tumepokea, mpira matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na draw. Ila nahisi bahati leo ilikuwa kwetu, japo na ili mwanzo tutashinda goli moja, lakini imehamia kwetu. Ila tutafanya marekebisho na kikosi chetu. Kocha anajua kwa mapungufu, afanye marekebisho kikosi kilivyo, tupate ushindi mechi zijazo.